Mheshimiwa tumpokee, nataka nisikie JKT, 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 JKT.
Chapa kazi. JKT, JKT, JKT. Makofi kwake, makofi kwake.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya mjamuona?
Wow.
Haya, mpungeni mikono hivi kwa ishara kumsalimia.
Asante.
Mpungeni mikono. Wakina mama vigelegele basi kidogo jamani. Mtoto wenu huyu mkazi mpya wa Temeke.
Binti mdogo kabisa, mheshimiwa mrembo, penda chapa kazi.
Naishi mrembo. Nyie Temeke mna raha.
Jamani, kama
Makangarawe oye! Makangarawe oye! Jamani, mpaka kule. Makangarawe! Temeke oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye! Wananchi oye! Mambo vipi? Mambo yanaenda lakini biashara zinaenda lakini Sasa itabidi tufanye namna ziende tu. Ndio maana tunafanya hii kazi, si ndio eh? Ndio maana tuko hapa, au sio? Tuko hapa kuhamasisha biashara kwenye soko letu la Makangarawe. Hili ndio soko rasmi la kufanyia biashara. Wafanyabiashara wote inabidi watoke barabarani waingie hapa, na sisi wote wananchi inabidi tufike hapa kununua bidhaa mbalimbali. Maboresho yanaendelea kufanyika kadri ambavyo uhitaji unapojitokeza. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono soko letu la Makangarawe ili liweze kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Wanawake tunaweza, tuwezi? Piga kelele kwa wanawake yake.
Wewe unanijua unanisikia eh? Ama shishi bebe. JKT kama JKT. Tusisahau kuja hapa kwenye soko letu jamani, tafadhali. Soko limetengwa na serikali. Tuondoke kule barabarani tuje hapa. Mimi nikija Shishi Baby leo na kazi yangu, nitakuja soko la Makangarawe, nitapata nyanya, vitunguu, kabeji, hoho, karoti, pilipili hapa. Kila kitu tukutane hapa. Achaneni na yale mambo mengine kukimbizana na mgambo yamepitwa na wakati. Au mnasemaje?
Ambaye huko nyuma kiukweli alikuwa na suasua, kulikuwa hakuna watu, lakini kupitia kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kupanga upya wafanyabiashara wadogo wadogo, angalau tumeweza sasa kuwahamisha barabarani na kuongeza kwenye masoko ambayo serikali imetumia hela nyingi sana. Sasa kitu ambacho tunafanya leo ni kuhamasisha kwanza kutangaza haya masoko, maanake mkifika hapo wengine anasema hatujui haya masoko kama yapo, lakini pia kutoa hamasa kwa wanatemeke, wana Dar es Salaam na Watanzania kuenzi na kuheshima haya masoko na kununua bidhaa mbalimbali kwenye masoko yetu haya. Lakini kingine ambacho tumefanya ni kuwahamasisha wafanyabiashara wa mazao ya jumla, kwa mfano nyanya, vitunguu, nazi, dagaa, ndizi mbivu, ndizi mbichi, viazi mviringo. Kutokana na kuacha ile hulka kufikiria stereo pale ndio sehemu pekee ya kufanyia biashara, watanie wigo wao wafike kwenye masoko rasmi ya huku pembezoni ambao yamejengwa na serikali yetu. Kwa hiyo tumeona tutumie njia hii kutangaza masoko yetu na kuendelea kuwapatia fursa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Na katika kutusindikiza hivi tumekuwa na wasanii kama Shilole, Isha Mashauzi, wasanii wa tamthilia mbalimbali zinazopatikana ndani ya DSTV. Tumekuwa na wenzetu wa media mbalimbali, hata nyinyi waandishi wa habari ambao mmetusaidia sana kupeleka huu ujumbe. Kikubwa tuendelee kuhamasisha wananchi waingie ndani wanunue bidhaa mbalimbali. Lakini kingine, kuna huduma mbalimbali pia ambazo zinapatikana hapa, huduma ya chanjo ya uviko 19 COVID, Sinopharm inapatikana pale na nimeambia watu wameanza kuchanja, wameweza kupata hiyo huduma ya kuchanja.
COVID.
Kuna watu wa NIDA, kuna watu wa DAWASA, kuna watu wa TRA, kuna watu wa kupokea kero kutoka manispaa. Kwa hiyo huduma mbalimbali zinapatikana kupitia Temeke Gulio. Kwa hiyo kikubwa Temeke, tukutane sokoni, tupeane support. Hii ni movement tumeanzisha na tunaamini itaacha alama kubwa sana kwenye masoko yetu na maeneo mbalimbali ambayo wafanyabiashara wetu wanafanya biashara.
Ni kweli mimi nikiwa kama msanii na mjasiriamali vile vile na mtu ambaye ninapenda kuona wajasiriamali wenzangu wanasogea, basi nikiona vitu kama hivi vya maendeleo huwa na support sana. Nimemwona dada anauza ubuyu hapa, nitaanza naye kwa ajili ya kuchangiana. Dada, ubuyu unauza bei gani? Niwekee hiyo miwili. Nasikia ubuyu unasaidia Kureduce, kutoa uchafu mwilini na tumbo, shoga yangu. Kwa hiyo natakiwa nipungue kidogo. Ubuyu unasaidia. Kwa watu ambao hawajui pia ubuyu unasaidia. Niko soko la Temeke, Makangarawe. Tumekuja kwa ajili ya kusapoti Mheshimiwa Jokate. Tuko hapa jamani, twende tuongelee bidhaa nyingine nyingi ambazo tunaweza kusapotiana. Nyanya za 5,000 shoga yangu nzuri za kupikia sotojo. Cabbage La 2000 weka.
Cabbage 2000.
Nanasi za 2000. Twende kwa andaa nitakupitia. Haya. Usije ukanipunja.
Punji shoga yako mimi na wewe tena.
Sawa.
Bibi yako muungishe.
Jamani bibi. Jamani bibi yangu mambo. Salamu aleikum. Unauza mbona umeweka kwa mafungu? Hizi? Kwa hizi shilingi ngapi? Haya niwekee za 2000. Weka. Napitia nikuta umeshafunga. Napitia zile kabisa tu. Nimetoka kununua. Moja hii. Likate alina nini? Nionyeshe. Haya, malizieni mama mboga zake akapumzike. Nifungie mama. Jumla shilingi ngapi? 500 500 mara 3 mara 5. Tunapitia 300 300.
Leta kanikabidhi mimi hapa. Kanikabidhi mimi aloleta. Na hayo yote nimekabidhiwa mimi. Hiyo nauza 65,000, hii nauza shilingi 30,000.